Ndio maana nikisema mfano ambao watu wengi hawataki kuusikia, tukitaja ulevi ni dhambi, wote tunakubaliana ulevi ni dhambi. Hata wewe unayekunywa unajua kwamba nakunywa lakini ni dhambi. Hata tukihubiri unasema, oh, hao wahubiri kutoka shamba, wa shamba hawa hawajatembea. Wangetembea duniani huko wazungu wanakunywa tu. Aliyekwambia tumeokoka twende Ulaya nani? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Huko ndiko tunakoenda. Sasa kama ni washamba, alianza Yesu na Biblia yake. Unajua wakati mwingine nasemaga siku zote, ingawa mnanichukia nikisema, akili za Waafrika zina matatizo somewhere. Nikisema Waafrika si pamoja na mimi niko mle mle. Akili za Waafrika zina matatizo. Yaani wanasujudu vitu vya kizungu, wanafikiri wazungu ndio waelewa sana. Lakini kumbe na wao ni binadamu wa kawaida kabisa. Sawa, waliwahi kuona ulimwengu, lakini wakauona ulimwengu wakapitiliza. Ndio maana kuna watu wanasema, unajua ulevi sio dhambi, wazungu wanakunywa tu. Sasa walioandika Biblia kwamba walevi hawaendi mbinguni ni nani? Si ndio hawa waliotuletea dini? Sisi tulikuwa na dini zetu za kuabudu miti, makaburi, vichaka. Wakatuletea kwamba yuko Mungu wa Israeli tunayepasa tumwabudu, ambaye hapendi walevi, hapendi malaya, hapendi nini. Sasa wamesema Mungu hapendi, sisi tumeshika. Wao wamesema, samahani, nafikiri hatukusema vizuri. Wao wanaendelea kule wakati walishatuambia Mungu hapendi, na sisi tumeshashika hapendi. Kama nyie mmeshashindwa, sisi tutashikilia msimamo. Mungu hapendi walevi, malaya, wezi na majambazi. Tumeshika msimamo, hatuondoki. Siku moja nilikuwa nahubiri, niliuliza kaswali ka uchokozi. Nyie mnaosema pombe sio dhambi na nini? Nikauliza tu swali la uchokozi. Mimi nimehudhuria ibada nyingi na nimehamasisha matoleo mengi ya mavuno. Kwa bahati mbaya, nimezunguka karibu nchi nzima, sijawahi kuliona kanisa linakusanya mavuno bia. Umewahi kuliona kanisa ambalo mwenye baa, maana sisi tuna Wakristo wengi humu wana baa humo, wana grocery vya pombe, kwamba anamletea Mungu mavuno ya kazi zake, alete kreti za bia, alete na nini, anamshukuru Mungu kwa kazi yake aliyoibariki. Mbona amuleti? Ina maana hiyo sio kazi Mungu aliyokubariki nayo. Mbona wafuga kuku mnaleta mayai, wafuga ng'ombe mnaleta maziwa, wakulima mnaleta mazao hapa, mnaleta ng'ombe vitu gani? Mbona kwenye bia hamuleti? Aliyewakataza nani? Si mulete, vitapigwa mnada. Si walevi wapo watapanda bei. Tunasema Tusker, nini, walevi watakunywa. Mbona hamuleti? Maana yake dhamiri zenu zinawasuta kwamba hiki kitu sio chenyewe, ninakifanya kwa kufoji. Alafu mbona mkipika chai kabla hamujanywa mnaomba, mkipika chakula kabla hamujala mnaomba, mkinunua juisi mkimimina kabla hamujanywa mnaomba. Mbona kwenye mnaanza bila maombi? Mbona mnazishusha kavukavu? Ina maana hizo hamtaki Mungu awabariki. Hamtaki Mungu abariki makoo yenu yasiyeharibika. Mungu abariki kwamba Baba, bariki Tusker, bariki kinywaji hiki, bariki bia hii, bariki ishuke vizuri. Mbona huko hamuna maombi? Aliyewazuia ni nani? Uliwahi kumwona mlevi anaanza na maombi? Dhamiri yako inakusuta kwamba hii ni dhambi. Na ninashukuru upo leo, kwa sababu leo siongei na watu wengi, naongea na watu wachache tu wako hapa. Na bahati nzuri, mahubiri ya Mgogo ukiyasikiliza hayafutiki. Hata ukisema nikitoka nje najikung'uta, hayakung'utiki. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Ukiyasikia hayatoki kichwani, Yataenda na wewe. Kama utapitiliza baa utasema ndio sisi aliyokuwa anatusema mchungaji, ndio hayatafutika kamwe. Sasa ulevi ni ulevi, lakini ulevi umegawanyika sehemu kuu ngapi? Kuna ulevi wa walionazo ambao hata wanywaji wanaagiza kwa Kiingereza, waiter lete, wanataja kwa majina ya Kiingereza Kiingereza, na pombe zao haziwi surprised na kubeba kichwani, wana magari special yanasambaza, na mahali wanaponywea pana feni, muziki, wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya nguo za wadogo zao, wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Lakini ziko pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Hizo zinaitwa viroba. Hazina sehemu maalum za kunywea, madamu na mfuko unaweka, unaendelea, unakamua. Hizi ni pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni, ndio wanakunywa viroba. Ndio maana fanya utafiti, usinipinge. Fanya utafiti, wanywaji wa viroba wengi unamuona tu huyu saa 10 kasoro. Yaani haiwezekani ukawa na akili timamu. Yaani wanajulikana. Pombe ya aina ya tatu ni ya wale waliokwenda shule hawakufika wakarudia njiani. Hawa wanakunywa pombe zinaitwa matapotapo. Hizi hazina TBS. Ndio maana mnywaji kabla hajanywa anaonja kwanza, awe na uhakika kama mama amepatia kama ya jana au leo kabuki. Vijiji vingine vinatafuta mzee mmoja ambaye anakuwa TBS yao, anayewaonjea wenzake, akisema hii iko sawa, wenzake wanasema iko sawa, ameshasema TBS ya kijiji. Hizi ni pombe za waliochoka. Lakini wakilewa, alielewa mataputapu, alielewa viroba, alielewa bia, wote levo. Wote wanatembea njiani wanachora zigizaga. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti. Wote wakifika nyumbani hawagongi mlango kwa mikono, maana viungo havina ushirikiano. Anaamua kugongea miguu. Wote wakitema mate yanaishia kwenye shati, alafu anafukia chini. Wote yani wako tofauti, ni watu wa ajabu. Wote wakilewa huwezi kujua huyu alikunywa pombe ya aina gani, maana wote wako mbwi. Kwa hiyo ulevi ni ulevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Amen.